Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena insha Allah tutaendelea katika kisa chetu na katika episodi yetu ile pendwa kabisa ya ukipendwa na jini jiandae na hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 44. Leo tutaendelea kuiangazia sehemu 44. Alhamdulillah, kisa hiki kimekuwa ni kisa ambacho kinapendwa na kufuatiliwa sana kwa sababu ndani yake kina mafundisho, kinaburudisha, kinaelimisha na kinawafundisha watu mambo ambayo walikuwa hawayajui na kuwakumbusha mambo ambayo walikuwa wameyasahau. Alhamdulillah, leo tunaendelea na kisa hiki, lakini kabla hatujaendelea kukitazama kisa hiki katika sehemu ya 44, kwanza nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yako hii, hebu nakusihi kwa muda huu wakati unasikiliza, kama wewe ulikuwa unasikiliza na kupita tu, hebu tumia muda wako sasa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari hizi na nyingine nyingi zinazokuja katika chaneli yako hii. Kumbuka chaneli hii sasa ndio imekuwa chaneli bora kabisa yenye kufuatiliwa na kupendwa na watu na rika sampuli mbalimbali, wanawake, wanamume, watoto, watu wazima, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na watu mbalimbali wamekuwa wakifuatilia chaneli hii kwa sababu ya mafundisho yanayopatikana ndani ya chaneli hii. Wewe kama bado hujasubscribe, tumia muda wako sasa kusubscribe na wewe kuungana na watu wote duniani, watu maarufu wa kuweza kufuatilia channel na kisa kama hiki. Asante sana kwa kufanya hivyo. Lakini pia wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, tunakushukuru sana kwa kulifanya hilo. Tunakuahidi kwamba hutojutia kujiunga na ABALQAASIM Online TV, bali utakuwa unaburudika na kuelimika katika mambo mbalimbali yanayohusu dunia yetu na dini yetu. Leo kwa kuwa tunaendelea sehemu ya 44, basi nitoe matangazo mawili matatu ili tukiingia katika chaneli, katika kisa chetu hiki, tusiwe tena na mambo mengine ya kufanya hapo katikati yasiyokuwa yanahusu kisa chetu. Kama tunavyojua kwamba ABALQAASIM Online TV imeandaa dua maalum kabisa. Dua hii inaitwa Duau Alwiqaya. Dua hii itafanyika katika maeneo ya Kizuiani, pale Kizuiani kwa Mangaya. Ukishuka tu pale Kizuiani, basi utaulizia kwa Mangaya ni wapi. Utatembea kidogo tu utakuta kuna nyumba moja pale adhim sana, ndio ambayo tumeichagua kuwa ndio center na ndio sehemu ambayo ABALQAASIM mwenyewe na crew yake atakuwa akipatikana pale kwa ajili ya kufanya dua. Siku za dua zitapangwa, itakuwa ni siku gani na siku gani rasmi, lakini hasa hasa kwa sasa ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2019. Tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2019, siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 kamili asubuhi, watu wote tukusanyike pale, kila mwenye matatizo yake, kila mwenye shida zake, kila mwenye mitihani yake, wallahi tukusanyike pale tukamuombe Mwenyezi Mungu kwa dua maalum. Dua hii itaambatana na kuchinja, kumwaga damu ya wanyama, mbuzi au kondoo, kama kafara yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah anasema hakika sisi tumekupa kheri nyingi sana, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ukifanya hivyo kitatokea nini? Inna shani'aka wal abtar. Kila aliyewahi kukubugudhi wewe, kila anayekuudhi wewe, kila anayekudharau wewe, kila anayekudhalilisha wewe, kila aliyekuroga, kila aliyekupotezea kazi yako, kila aliyeharibu ndoa yako, kila aliyeharibu watoto wako, kila aliyeharibu afya yako, wal abtar, basi huyo ndio atakayekwenda kukatikiwa. Kwa kuchinja tunakwenda kuwakata wabaya wetu. Lakini kuchinja pia katika faida yake nyingine ni mtu kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona Mtume anatuelekeza hata watoto wetu wanapozaliwa ndani ya siku 7 wafanyiwe hakika, maanake tuwachinjie mbuzi, tuwamwagie damu. Mtoto wa kiume ni mbuzi wawili, mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Kwa nini? Kule ndio unamuita Mwenyezi Mungu, unamkabidhi watoto wako. Allah anasema udhuuni astajibu lakum, niiteni na mimi nitawajibu. Asa kutuitikia Allah ni kule wewe kuchinja. Ndio maana utaona hata Nabii Allahi Ibrahim alipokuwa ameota ile ndoto ya kuchinja, ilikuwa ndio kafara ya kile anachokitaka. Allah akamwambia mchinje mwanawe, lakini baadaye Allah akamletea kondoo afanye kama replacement kwa ajili ya kumchinja kondoo badala ya kumchinja mwanawe. Lakini utaona hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib alinusurika kuchinjwa, ilikuwa achinjwe, lakini badala yake wakachinjwa ngamia.
Karibu 100 ili kumuokoa kama kafara asipatwe na balaa la aina yoyote. Kwa hivyo na sisi tutakwenda kuchinja kama kujiokoa kutoka katika mabalaa na mitihani mbalimbali. Asa dua hii itafanyika katika staili ifuatayo. Wale ambao wanataka kushiriki, utalipia tu gharama ya shilingi 10,000 kama sadaka yako kutusaidia kuweza kununua hao wanyama kwa ajili ya kuchinja siku hiyo. 10,000 hii utakaoitoa utaingia wewe na watoto wako watatu. Kwa kama kuna baba na mama labda mna watoto 6 mathalan, basi mtalipa 20,000, mtaingia familia yote ya baba na mama na watoto 6. 10,000 yako unayotoa insha Allah taala ni kama sadaka yako, ni kama kafara yako, tuweze kununua mbuzi ili tufanye dua kubwa kabisa. Kwa hivyo kwa maelezo zaidi ya dua hii piga namba 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Na hiyo ndio utakayotumia kujiunga wewe katika dua hiyo, kama unatuma pesa yako, kama uko nje ya nchi. Kwa mfano watu wako Kenya, watu wako Saudia, watu wako Malawi, watu wako Malaysia, watu wako Canada, Sri Lanka, watu wametutumia pesa, wanasema mimi natuma sadaka yangu hiyo, naomba mniingize katika nia, na inshallah sadaka yako imefika na utaingia katika nia. Hata kama wewe huwezi kushiriki, basi wewe tuma sadaka yako, alafu tuma na majina yako na majina ya watoto wako. Sisi tutaangalia namna gani siku hiyo ya kuweza kukushirikisha na utashiriki kwenye dua kama vile uko pale pale. Asanteni sana kwa kusikiliza matangazo haya, na sasa tunaingia katika kisa chetu rasmi kabisa. Ukipendwa na jini jiandae na haya, sehemu ya 44. Msimuliaji wako nitakaye kwenda na wewe sambamba mpaka mwisho, naitwa Ustadhi Ali Kasim au ABALQAASIM, ndio umaarufu wangu. Namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. Karibuni tuendelee na kisa chetu. Kabla ya kusonga mbele katika sehemu 44, tuangazie kidogo sehemu iliyopita mambo yaliyojiri, na kuna malalamiko kidogo, na ni kweli kwamba sehemu iliyopita hatukuimaliza vizuri. Sasa tutaunganisha pale pale tulipokuwa tumeishia ili leo tuende tukaimalize vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliishia pale ambapo Ahdali anamuhoji yule jini aliyepanda kwa Mama Margaret, ambaye jini yule alipoulizwa wewe ni dini gani, akasema mimi ni Mkristo. Ahdali akamwambia, je, umetumwa na unatokea wapi? Lile jini likasema, mimi sijatumwa, asili yangu nimetokea shuleni kwao huyu binti. Tuliwekwa pale kwa kutelekezwa katika shule yao. Tupo wengi sana sisi ambao tunawasumbua wanafunzi. Tumeshawahi kumsumbua mwanafunzi fulani na fulani na fulani. Lile jini likawa linawataja mwanafunzi mmoja baada ya mwingine ambaye alikuwa amepata matatizo pale. Sasa endelea. Lile shetani likasema, mmoja kati ya hao wanafunzi aliwahi kuanguka ghafla shuleni, wakamwaisha hospitali. Mwingine aliwahi kupiga kelele sana, mpaka sasa ni kama mwenda wazimu, anatibiwa hospitali za vichaa. Mwingine akiwa darasani anaona kiza na usingizi mwingi, ila akitoka anakuwa mzima kabisa, na pia maendeleo yake yanashuka kila siku. Huyo mtoto alikuwa namba 1 darasani na sasa hafanyi vizuri. Kumbuka hili shetani limeshabanwa na Sheikh Ahdali, sasa ndo linaanza kutoa siri na mambo ambayo yeye anayafanya anapokuwa katika mazingira yake. Ahdali akamgeukia mwalimu na kumuuliza, je, hayo ni kweli? Mwalimu akasema, ndiyo, ni ukweli mtupu. Hiyo hali inatutesa sana pale shuleni kwetu. Lile shetani likazidi kutoa siri, maana ameshikika leo. Akasema, hata mara nyingine huwa tunawaingia baadhi ya walimu na kuwapa hasira sana. Ikitokea hali hiyo kwa mwalimu, ndio utakuta mwalimu anampiga bakora nyingi mwanafunzi au anampiga mpaka mwanafunzi anapata madhara. Tukitoka mwalimu anabaki na majuto, na hiyo ni kwa lengo la kuharibu sifa ya shule au kumharibia mwalimu husika. Itategemea na kazi tunayopewa, na wakati mwingine ili kuharibu sifa tunaweza kumpa matamanio mwalimu, kumtaka mwanafunzi wake mwalimu, na pengine hata kutengeneza vitendo vya ulawiti. Japo sio mara zote sisi ndo tunahusika, lakini mara nyingi hutokezea hivyo. Huyu shetani anamaanisha kwamba Mara nyingine pale mnaposikia mwalimu kampiga mwanafunzi kama aliyechanganyikiwa, mara nyingine pale mnaposikia kwamba mwalimu amemlawiti mwanafunzi wake, basi mara nyingine wanasema ni hawa mashetani huwa wanawaingia hawa walimu ili kupoteza sifa na hadhi ya ile shule ama kumuharibia mwalimu. Inawezekana wametumwa kwamba mwalimu fulani aharibiwe kazi, pengine walimu kwa walimu wenyewe wanafanyana hayo, pengine ni majirani, pengine inaweza kutokezea hivyo. Kwa hivyo lijini linasema lenyewe pia kazi kama hizo huwa linafanya. Ahdali akamwambia, maskani yenu iko wapi? Ile jini likasema, tunaishi pale pale shuleni. Kuna kipindi zilifanyika sherehe za Yaghabut za hapa duniani kwenu. Nikisema Yaghabut, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu munafahamu Yaghabuti ni nini. Sina haja ya kuifafanua hapa kwa sababu jambo lenyewe limekaa vibaya kidogo, lakini wewe rudi katika episode zilizopita utaona Yaghabuti ni nini. Sasa kuna Yaghabuti za kule ujinini, alafu kuna Yaghabuti za huku kwetu duniani. Kwa hiyo anasema kuna kipindi zilifanyika sherehe za Yaghabuti za hapa duniani kwenu, na watu walikusanyika pale kwa ajili ya kubuti. Kubuti manake ni kuvoti. Bila shaka ndugu yangu, kama wewe ni mwanafamilia wa ABALQAASIM, narudia tena, umeshajua sherehe za Yaghabuti ni nini, lakini zilikuwa za huku kwetu duniani. Sitaki kuiweka wazi moja kwa moja tafsiri ya neno hili kwa sababu za kiusalama. Rejea kwenye episode zilizopita utaelewa maana yake ni nini. Lishetani likasema lengo la kuwekwa pale ilikuwa ni kuwachanganya baadhi ya wanaokuja kubuti, yani kuvote, wafanye tofauti na makusudio yao. Walikuja wakubwa wakatufukia pale. Walitufukia pale usiku, na sehemu nyingi tu zinazotumika kuboot huwa zinafanyika hivyo. Ndio maana baada ya muda mtaona hayo maeneo baada ya sherehe tu ya kumaliza yanaanza kuwa na shida. Ni kwa sababu hiyo wakubwa wanafukia vitu vyao alafu wanatelekeza. Sheikh Ahdali akamwambia, sasa kwa mtoto unataka nini? Lile jini Shakuan likasema, ni moja katika njia za kumtia adabu huyu mama, maana ilipojulikana kama mimi nipo humu, ndipo kuna wachawi wabaya wake huyu mama wa mtaani kwake waliniomba nishirikiane nao kwa kumuharibia mahusiano yake huyu mama, kwa kuharibu kila kitu chake. Hivyo nilikuwa nataka kumtoa kikoa huyu mtoto. Bahati mbaya huyu ustadhi aliniwahi. Sheikh Ahdali akasema, sasa nataka nikuombe jambo. Shakuani akacheka sana, kisha akasema, unajisumbua tu kwa suala la kutoka humu, haiwezekani. Sio wewe tu, hakuna atakayeweza kunitoa hapa. Ahdali akamwambia, sawa, kama wewe ni bingwa, ngoja nifanye kitu. Shakuani akamwambia, kitu gani unataka kufanya? Kabla hatujaangalia Sheikh Ahdali alimfanyia nini huyu shetani, turudi kuangalia kwa kina Ozi nako ile stori yake aliyoendelea kuitoa, akawa anawasimulia akina Garnuish Fatani Malilo, anawaambia kwa nini yeye amekuwa na bifu na akina Nahir, kwa nini yeye amekuwa na matatizo na akina mzee Kais. Tukirudi katika ile story, anasema baada ya kuja kimbunga kikali, kama utakumbuka wakati anatoka yeye na baba yake wanakwenda, wameitwa sasa kule kwa kina Nahir. Sasa wakati wanakwenda njiani wakiwa na majeshi yao, kikaja kimbunga kikali sana. Sasa anasema baada ya kuja kile kimbunga kikali ambacho walikiona kama kinawachanganya hivi, anasema tukajikuta tunaishiwa nguvu. Mara wakatokea askari wa kina Nahir, na hapo alisimama kamanda wao akasema, Mheshimiwa Raz bin Bedui, tunajua unaingia kwenye himaya yetu kwa wito maalum wa Mheshimiwa Kais bin Sharif. Ukweli ni kwamba huwezi kuingia kwenye himaya hii ukiwa hivyo ulivyo. Mzee Razi akasema, mnamaanisha nini mkiniambia siwezi kuingia hivi nilivyo? Yule kamanda akamwambia, unatakiwa ufanye moja kati ya haya mambo mawili. Aidha ujisalimishe wewe na majeshi yako, ukubali kuwa wewe pia ni mtawaliwa wa himaya ya Nahir chini ya uongozi wa Kais bin Sharif, au ukipinga hivyo utauawa na kichwa chako tukipeleke kwa mheshimiwa wetu. Chagua moja. Mzee Razi akasema, hivi nyinyi mnachokisema mnakijua na mnanifahamu mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa chifu mkuu wa himaya hizi, Mzee Bedui, ambaye ni mfalme mtarajiwa. Mnathubutuje kuniambia vitu vya kipuzi kama hivyo?
Yule kamanda akasema, pamoja na hayo lakini aliyetuagiza tuje tukupokee ndiye aliyetoa amri hii. Mzee Razi akasema, mnataka kuniambia Kais ndiye aliyewaambia mfanye upuuzi huu wa kuniua? Yule kamanda akasema, huo unaoita wewe kuwa upuuzi kwetu ndio utiifu. Mzee Razi akasema, siwezi kukubaliana na huu ujinga wenu. Mimi nitaingia kwenye himaya yenu kama mtawala mkuu, maana hata barua niliyoandikiwa ilikuwa inajieleza hivyo. Ndipo yule kamanda mkuu akasema, naona tumeshindwa kuelewana mzee, sasa itabidi tufanye kazi yetu. Ozi alipofika hapo akafuta machozi, akainama kidogo. Akina Garnushi wakawa wanampa pole na kumrai kumwambia, usilie Ozi, hebu tumalizie hiyo story, mbona inatusisimua sana. Ozi akaendelea akasema, baada ya hapo, huku sasa akiwa na sauti ya kilio, akasema, baada ya hapo nilishuhudia vita vikali sana, na hatimaye baba na mama yangu walichinjwa mbele yangu kama mnyama anavyochinjwa. Tukio la kuchinjwa baba na mama lilifanyika huku nikiwaona. Alianza kukamatwa mama, wakamwambia mzee aangalie kinachofanywa kwa mkewe. Wakamhesabia mpaka 10, huku akimwambia kubali kumtii mzee Kais au tutamchinja mkeo. Wakati baba anataka kukiri, mama alimzuia na kumwambia, usiwe na wasiwasi mume wangu, wewe upo kwenye haki zote tu, waache wafanye watakacho, Mungu atakusimamia. Kabla baba hajatoa maamuzi, walimchinja mama, huku mimi nikiona na baba akishuhudia, na baadhi ya askari wachache wakawa wanaona tukio lile. Wakamfuata na baba wakamuuliza, unasemaje? Baba alinitazama mimi, kisha akanisogelea, akanibusu kwenye paji la uso, akanambia, yani maneno haya Ozi ndo anawapa story wenzake, akanambia, na kuachia himaya hii, haya mapambano hayataisha, sisi tuko pamoja na wewe siku zote, siku zote daima. Siku moja utatwaa taji lililotushinda sisi wazee wako na utakuwa mtawala wa himaya hizi. Yule kamanda alivyosikia maneno yale akasema, hii inamaanisha Bwana Razi hauko tayari kumtii bwana wetu Kais. Sasa nawe utakufa. Ndipo na baba wakamchinja mbele yangu. Askari wetu walivyoona vile wakasema, hakuna tena cha kupoteza. Kama kiongozi wetu ameshauawa, si tunasubiri nini? Hapa na sisi tufe tu au tupone. Ndipo pakatokea gharika kubwa. Baadaye kidogo, wakati askari wetu wengi wameuawa, yani vita vikawa sasa vimepiganwa vya nguvu, wakati askari wetu wengi wameuawa, ndipo akatokea mzee Kais akiwa amepanda kwenye nyumbu mkubwa sana na baadhi ya askari, akapiga kelele kwa kusema sha, maana yake basi acheni, inatosha. Akateremka juu ya nyumbu wake na kusema, nani aliyewaamuru mwanzishe vita mahala hapa? Hamjui kuwa Razi ni mheshimiwa ninayemheshimu sana? Nimewaambia mniletee Razi na sio kupigana na yeye. Nimesubiri sana nikiwa nimeandaa mapokezi ya kutosha, ndipo nikaona ishara ya umwagaji damu uko hapa. Hivyo nimekuja hapa kuzuia ujinga wenu, wapuzi nyie. Haya, nionyesheni haraka yuko wapi ndugu yangu Razi. Askari mmoja akaja mbele ya mzee Kais na kumpa kichwa cha baba yangu na kumwambia, Mheshimiwa Kais, tusamehe bure, Raz hatunaye tena na hiki ndio kichwa chake. Mzee Kaisi macho yalimtoka, pumzi juu juu, kisha akasema, nani aliyewaamuru mfanye hivi? Tuachane na hapa kwanza, turudi kule kwa kina Ahdali ili tutaona kwa nini mzee Kais alisema nani aliyewaamuru mfanye haya. Turudi kwanza kwa kina mzee Kais, kwa kina mzee Ahdali. Ahdali akaliambia lile shetani Shakwan ambalo sasa lipo kichwani kwa mama Margaret kuwa kama wewe ni jeuri unasema utoki, basi ngoja nifanye kitu. Ahdali akatoa dawa inaitwa Siham. Dawa hii, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji, itapatikana siku hiyo kwa sadaka ndogo sana, tutawatangazia, lakini dawa hii tutaitoa kwa sadaka ndogo sana. Siku hiyo pia tutatoa na dawa nyingine bure inaitwa Al-Ibtal, na yenyewe na habari kubwa nitaieleza katika episodi zinazofuata. Ahdali akamwambia, ninachokuomba ni hiki, kwanza na kuomba usilimu, kisha utoke kwenye mwili wa mama huyu. Lile jini likacheka sana, kisha likasema, hayo yote hayawezekani. Ahdali akaanza kumpa nasaha kwa kumwambia maneno makali, Huku akimsomea aya za Qurani zile ambazo Allah anaahidi adhabu kwa kila asi, na akisoma maandiko mengine kutoka kwenye Biblia yanayoashiria ukali na adhabu za Mwenyezi Mungu juu ya viumbe waovu, huku akimtanabahisha na kumwambia, huoni kuwa unamkosea sana Mungu? Na mwisho wa siku sote sote sie ni waja, na mbele yake tutarudi na kuulizwa juu ya haya tunayoyafanya. Ahdali aliongea naye kwa utaratibu, akawa anapandisha sauti, mara anashusha, akiwa anampa dawa. Alimpa maneno mpaka lile jini likaanza kulia tena kwa sauti ya juu, huku likisema, bas bas, nitaondoka, inatosha, inatosha. Ahdali akamwambia, utaondoka kwa hiari au tutumie nguvu? Jini likasema, kwa hiari yangu natoka. Ahdali akamwambia, je, ungependa kusilimu ili uwe mwema au utaendelea kubaki na dini yako? Lile jini likasema, naweza kusilimu, ila nahofia hatima yangu, nitauawa nikirudi ujinini. Nilishanunuliwa na huko kwenye utawala wetu wanajua wameshanitoa, na huko hakuna Waislamu, hivyo ni wakorofi sana. Ahdali akamwambia, kwani wewe ni katika jamii gani? Akamwambia, mimi ni ukoo wa Banu Quradha. Ahdali akamwambia, aha, wewe ni akina Makata wa Makatani, sio? Alipotamka tu neno hilo, pale pale akabadilika tena na sauti kaja nyingine kabisa. Lile jini likasema, ndio, unasemaje sasa? Ahdali akasema, nashukuru kiongozi, umekuja mwenyewe. Haya, niambie, kuna mpya gani? Mara yule mama akasikika akisema, wewe Ahdali, hujakoma kwa adhabu tuliyompa binti yako na sasa bado unaendelea kuyaingilia mambo yasiyokuhusu, sio? Kwa nini unataka kumtoa mwanangu? Kwa nini unataka kumtoa mwanangu humu? Unaoyajua faida tunayoipata kwa uwepo wake hapa? Ahdali akamwambia, bahati nzuri mimi pia ni jini, tena nimewahi kuwa kiongozi mkubwa tu, hivyo huwezi nitisha wala kunidanganya chochote. Lile jini likasema, sasa hebu ujaribu kufanya hilo unalotaka kufanya uone kitakachotokea. Ahdali akasema, haya, ngoja tuone sasa, ngoja na mimi nifanye yangu tuone mimi na wewe nani zaidi. Kitu gani ambacho alifanya Ahdali? Usitoke ndugu yangu katika chaneli yako hii, kaa hapo hapo, nitakuendelezea na kukuunganishia episodi yako hii ili uone kitu gani ambacho Ahdali alimfanyia lile shetani na mjadala wao lilikuwaje baada ya hapo. Lakini kabla hatujaendelea, niendelee kukusisitiza wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda wako kusubscribe kwenye chaneli hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na matukio mengine kede kede. Lakini ABALQAASIM Online TV na kualika katika dua kubwa kabisa ya wikaya. Dua itafanyika tarehe 16 mwezi wa 6 2019 Mbagala Kizuiani kwa Mangaya, au utapiga simu namba 0711 78 13 28. Simu ni hizi hapa katika runinga yako zinaonekana, ni 0711 78 13 28 au 0759 20 50 10 au 0713 20 50 10. Mbagala kwa Mangaya ndo kutakuwa na senta kabisa ya ABALQAASIM. Watu wanataka kuonana nasi, watu wanataka ushauri wetu, watu wanataka tuwashauri jambo, basi tukutane Mbagala kwa Mangaya kuanzia tarehe 16 kutakuwa na mambo makubwa. Dua hii ushiriki wake kama tulivyosema ni shilingi 10,000 kama sadaka ya kununua wanyama wale tuweze kumwaga damu zao ili tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Wabaya, nataka nikwambie, wachawi washirikina waliowahi kukuroga mtaani mwako watakwenda kuisoma namba baada ya wewe kufanya dua kama hiyo. Lakini wakumbushe wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao, dawa ziko hapa. Kuna dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ya kuondoa maradhi ya ndani ya tumbo, kama vile mtu aliwahi kula kitu, kalishwa vitu singizini. Mara nyingi unapolishwa vitu singizini umekula vitu vya aina 9. Rudia katika episodi yetu moja inaitwa Ijue Miti Saba Mujarrab, utaona ni vitu gani ambavyo wachawi wanavitengeneza kama vile ni sumu ya kuja kumpa mwanadamu baadaye na kwenda kumletea athari kubwa. Kwa kama umekula vitu singizini, tumia dawa yako ya Miti Saba Mujarrab, itaondoa sihiri ulizolishwa.
Lakini vile vile kama una matatizo ya mungurumo wa tumbo, safari zako haziendi vizuri, yani huna hamu katika tendo la ndoa, husikii ladha yoyote, basi tumia miti saba mujarab, Allah atakurudishia kile ambacho kwamba kimekupotea. Lakini kuna watu wametolewa majini, pengine na wasoma ruqya na watu mbalimbali, lakini yale majini wakati yanatolewa yalikufa ndani ya miili yao. Basi tumia miti saba mujarab kuondoa mabaki ya majini. Mtu anaweza kutolewa jini likafa, matokeo yake jini katoka kweli, hapandishi tena, lakini sasa mara kichwa, mara tumbo, mara mgongo, mara miguu, mara macho. Kwa nini? Kumbe kuna mabaki ya jini yako ndani ya mwili wake. Miti saba mujarab ni dawa ambayo itakusaidia sana kuondoa matatizo hayo, kama una uvimbe ndani ya tumbo lako na vitu kama hivyo. Wanawake mkiingia katika ada zenu mnapata maumivu makali, au wengine mnakaa muda mrefu bila kupata ada zenu, au ada zinakuwa zimepitiliza, basi ndani ya dawa hii kuna asali iliyochanganywa na miti saba ambayo inafanya kazi kubwa sana katika mambo ya tiba. Utaipata hiyo, itakusaidia. Iko dawa inaitwa Annabati Munawwara. Yani ni mimea yenye kung'arisha. Mimea hii unapoitumia na imetengenezwa katika mfumo wa mafuta fulani ya mchanganyiko, mimea mingi sana mchanganyiko, karibu mimea 12 imekutana hapo, inakutengenezea wewe kushine. Inaweza kufanya kusababisha nyota yako kang'ara vizuri, ukatengeneza muonekano wako. Lakini kama ulikuwa na chale za kichawi zinakwenda kufutika. Lakini pia una maumivu ya mgongo, kiuno, jino, si miguu, nyonga, ganzi na nini, basi utatumia hiyo Annabati Munawwara, Mungu atakusaidia na matatizo yataondoka. Tunayo dawa inaitwa Khaizaran. Khaizaran ni dawa ya kufukiza ndani ya nyumba yako au kwenye biashara yako au sehemu nyingine yoyote ambapo wewe pengine kwenye nyumba yako kuna njozi mbaya sana mnaota humo ndani, au mara mnasikia michanga juu, mara kama kuna watu wanatembea, mara nyinyi mko chumbani mnasikia kama watu wanaongea nje. Hayo mara nyingi yanakuwa ni mambo ya mashetani na wachawi. Kwa hivyo utakapoifukiza Al-Khaizarani katika nyumba yako itakuwa ndiyo sababu ya kuondoa shida na mitihani hiyo. Lakini wale wenye chare za kichawi pia unaichukua hiyo Khaizarani unaitia katika mafuta nazi, unajipaka, utaona dalili zinazotokea, kuwashwa washwa, kutoka vipele na vitu kama hivyo, ni dalili kwamba tunafuta sasa chale za kichawi. Kwa hivyo dukani kwako kuna chuma ulete, tumia hiyo Khaizarani, Allah atakusaidia kuondoka katika tatizo hilo. Ukitaka dawa hizi kwa wale walioko mikoani nje ya Dar es Salaam, tunakutumia popote pale ulipo kwa gharama ya shilingi, kila dawa moja ni 20,000. Lakini kwa wewe ulioko mkoani utaongeza shilingi 10,000 kwa ajili ya kukutumia. Kwa ukitaka Annabati peke yake wewe utatuma 30,000. Ukitaka Khaizarani peke yake utatuma 30,000. Ukitaka miti saba peke yake utatuma 30,000. Ukitaka dawa zote tatu utatuma 70,000 popote ulipo, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, Zaire huko na sehemu zingine, tutakutumia dawa zote tatu kwa shilingi 70,000. Na sasa tusonge mbele katika kisa chetu. Wakati tunaendelea, tuliishia pale mara yule mama akasikika akisema, wewe Ahdali, hujakoma kwa adhabu tuliompa binti yako, na sasa bado naendelea kuyaingilia mambo yasiyokuhusu. Kwa nini unataka kumtoa mwanangu humu? Unajua faida tunayoipata kwa uwepo wake hapa? Ahdali akamwambia, bahati nzuri mimi ni jini pia, tena nimewahi kuwa kiongozi mkubwa tu, hivyo huwezi nitisha wala kunidanganya chochote. Lile jini likasema, sasa hebu jaribu kufanya hilo unaotaka kulifanya tuone. Ahdali akasema, hasa ngoja nifanye tuone mimi na wewe nani zaidi. Sasa endelea. Sheikh Ahdali akamwambia AbalQaasim, ndani mwako kuna upanga? AbalQaasim akasema, hapana, humu nina kisu tu. Ahdali akamwambia, naomba unipatie hicho hicho. AbalQaasim akaleta kisu. Na yule mwalimu AbalQaasim na yule mwalimu pamoja na dereva walistuka sana, wakajua sasa kesi ya mauaji inanukia. Wakamuuliza, unataka kufanya nini? Ahdali akamwambia, wewe niletee, utaona hapa hapa. AbalQaasim akachukua kisu akamletea. Kisha Ahdali akasema, je, una kalamu nzito, yani makapen? Akamwambia ipo. Ahdali akasema, niletee. Baada ya AbalQaasim kumpatia kalamu na kisu, Ahdali alichukua makapen akaanza kukichora kile kisu aya za Qurani. Sitaweza hapa kuziweka hadharani ni aya gani, maana nahofia watu kwenda kujaribu, mnaweza mkazua balaa, maana tiba hii ni ya hatari. Unaweza ukajikuta unatishia, ukajikuta unatoa matatizo kweli. Kama unahitaji kujua, unaweza kunifuata pale kituoni kwetu Mbagala Kizuiani kwa Mangaya. Huwa tunatoa elimu hizi za kupambana na mashetani bure kabisa kwa wiki mara mbili tu, au tuwasiliane kwa namba 0713205010, 0711781328. Tutakufahamisha ni kitu gani ambacho kilifanyika pale.
Baada ya kuandika zile aya za Qurani kwenye kisu, akakipaka kidogo kile kisu ile dawa ya siham, kisha akakigeuza karibu na shingo ya yule mama, huku akiashiria kama anamchinja hivi. Ajabu iliyotokea pale, mama akaanza kumwaga damu kutoka puani huku akikohoa sana, na Ahdali akiwa anasukuma na aya kali kali za Qur'ani, akisoma Alamtara, akisoma Tabatiada, akisoma Lilafi, akisoma Suratul Radi, huku akimwashiria kile kisu ile mama karibu na shingo yake. Huwezi amini, mama kisu akijamgusa shingoni, lakini damu zinazotoka puani zilikuwa ni damu nyingi sana. Hatimaye alianguka chini kama mtu aliyezimia. Turudi kwa kina Ozi nako tukaangalie mambo yakoje. Mzee Kaisi alikuwa mkali sana na kuwauliza wale majini, nani aliyoamuru kufanya hivi? Wale majini wakasema, samahani sana kiongozi, hatukuwa na namna, hivi imetubidi tufanye hivi. Alikuwa analeta fujo, ye mwenyewe alidhamiria kutupindua na alitaka kuja kukuondoa kiongozi wetu, hatukuwa na namna. Mzee Kaisi akasema, nyamaza mnafiki mmoja wewe, namjua vizuri Raz kuliko mnavyomfahamu, asingeweza kujaribu kuniua hata kidogo. Raz ni rafiki yangu na ni ndugu yangu mzuri sana. Hizi ni njama zenu za kutengeneza uadui dhidi ya himaya hizi. Najua si bure mmetumwa nyinyi. Haiwezekani mujiamulie jambo ambalo sijawaagiza. Mimi nimewaagiza mje kufanya haya. Sasa nyinyi askari wote mliohusika na tukio hilo mtakwenda ndani na baadaye mtakwenda kwenye mahakama maalum kujibu mashtaka ya mauaji, na mimi mwenyewe ndiye nitakayewadhibu kwa mikono yangu. Akaamrisha wale askari wakamatwe kuanzia kamanda wao mpaka wale wapambe. Baadaye wale askari wachache wa mzee Raz walichukuliwa na kupelekwa kwenye himaya ya kina Nahir, nikiwemo na mimi. Ozi anawaambia nikiwemo na mimi. Tukawa tunaishi kama mateka. Baada ya muda kidogo, wale askari waliamuliwa wauawe waliosababisha kifo cha baba yangu, kwa sababu historia inaitwa Ozi, kwa hiyo anasema waliosababisha kifo cha baba yangu. Ndipo mkuu wa makuhani wa upande wa kina Nahir akamwambia mzee Kais kuwa katika wale mateka mmoja ni binti wa mzee Raz ambaye ndiye mimi hapa. Kisha Ozi hapo akaweka nukta, kisha akasema mimi, namaanisha mimi. Akawa anajipiga piga kifuani kwa ishara kama vile ana hasira jambo fulani, na sauti yake ikawa nzito kama radi, akimaanisha amekasirika sana. Anasema mimi Ozi binti Raz ni mtoto wa pekee kabisa wa mzee Razi bin Bedui, mimi Ozi binti Raz, huku machozi yakimtiririka na akitetemeka kwa hasira. Akasema hapo mzee Kaisi aliamuru nipelekwe kwake. Nikaingizwa kwenye chumba maalum cha mahojiano, akatumwa kamanda maalum aje anihoji. Yule kamanda akaniuliza maswali yafuatayo. Mahojiano yalikuwa hivi. Kamanda akasema, unaitwa nani binti? Ozi akasema, naitwa Ozi binti Raz, ni binti wa pekee wa mzee Raz. Kamanda akasema, vizuri, una umri gani? Ozi akasema, miaka 8. Kamanda akasema, je, uliona nini siku ile ya vita? Ozi akasema, niliona askari wetu wakiuawa na vikosi vyenu. Kamanda akasema, je, baba na mama yako uliwaona wakifanywa nini? Ozi akasita kidogo, akavuta pumzi, akafikiria kitu, kisha akasema, sikuona chochote, maana wakati vita vinaendelea baba aliniambia nijifiche, lakini baadaye nilimuona mzee Kaisi akiwa amekasirika na kuwagomba askari wake kwa kuambia, mimi sijawaambia mfanye mauaji, na hapo ndipo nikagundua kumbe baba na mama yangu wamefariki. Kamanda akasema, oh, pole sana. Kwa hiyo wewe unahisi nani anahusika na kifo cha wazee wako? Ozi akasema, nahisi wale askari ambao tayari wameshanyongwa, wao ndio walikuwa wahusika wa tukio lile. Kamanda akasema, je, kuna mwingine yoyote unamshuku ambaye ungetamani atiwe adabu kwa mauaji ya baba ya wazazi wako? Ozi alimtazama yule kamanda na kumwambia, hakuna tena ninayemshuku, bali namshukuru sana mzee Kais kwa kuonyesha kujali. Naomba aendelee kunitunza na kunilinda mpaka na mimi mauti atakaponiita. Kamanda akamwambia, je, ungependa kuonana na mzee Kais? Ozi akasema, na kwa nini isiwe hivyo? Naomba nimuone ili anihakikishie usalama wangu. Kwa kweli Ozi alikuwa makini sana tokea utotoni mwake. Kamanda akamruhusu na kumwambia, haya, rudi kwenye eneo unaloishi, nitakuitia mzee Kais uonane naye. Wakati Ozi anaendelea kuwasimulia akina Garnushi na Fatani na Malilo, ndipo Malilo akajikuta anaropoka, akamuuliza, kwa hiyo kama umegundua kama mzee Kaisi hahusiki na chochote, mbona umemwekea mtego mahakamani na unasema unataka kulipa kisasi? Ozi alimtazama Malilo na kumwambia, unadhani pale ningefanya nini? Na je, dhamira yangu ingetimiaje kama ningeropokwa pale? Nilijifanya sina bifu wala sina tatizo na mzee Kais, ili mradi niendelee kuishi pale, niwajue na nipange mipango ya mimi mwenyewe kupindua katika mji ule. Malilo akasema, uko vizuri kwa kuekti, naamini hata mimi unaniektia. Ozi alimkata jicho baya sana Malilo. Fatani akasema, ehe, baada ya hapo kilijiri nini? Ozi akasema, ndipo baada ya masiku machache mzee Kaisi aliitisha mkutano wa majini takriban wa himaya zote na kuwatangazia hadharani kuwa kuanzia leo naomba mutambue kuwa mimi Kaisi bin Sharifu nina mabinti wawili. Nina Nahir binti Kais na nina Ozi binti Raz. Na maanisha nina warithi wawili wa himaya yangu. Atakayewachokoza na kuwadhuru mabinti hawa ameichokoza himaya nzima. Nahiri mnamjua, nataka niwatambulishe binti yangu wa pili mumfahamu. Kisha akasema, naomba Ozi aletwe hapa. Ndipo askari wa kike wakanichukua na kunipeleka mbele ya mzee Kais. Nini kilijiri? Nini kilifuata hapo? Ndugu yangu, endelea kuungana nami katika chaneli hii ya ABALQAASIM Online TV. Kuna mambo mazuri sana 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 yanakuja katika chaneli hii, na tutaendelea na episode hii tuone nini kilijiri baada ya Ozi kuitwa. Na kumbe tumeona sasa Ozi yuko na bifu yeye na mzee Kaisi. Bifu lao linahusu nini na atamfanya nini? Sasa wewe endelea kusonga mbele katika channel hii, utakutana na makubwa usiyoyatarajia katika channel hii. La muhimu ni kuendelea kusubscribe. Na washukuru sana wote wote ambao mmenifuatilia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mungu awafungulie mazito mlionayo. Na wakumbusha tena tarehe 16 mwezi wa 6 2019 saa 2 kamili asubuhi, wale wanaotaka kukutana na sisi tukutane pale kwa Mangaya Kizuiani. Tutakwenda kufanya dua kubwa ya Alwiqaya ambayo sadaka yake utaichangia kwa shilingi 10,000 tu. 10,000 hii kwa mtu mmoja na watoto watatu. Kwa hiyo kadiri familia ilivyokuwa kubwa utasaidia kuchangia shilingi 10,000. 10,000 hiyo ni kwa ajili pia ya kupata wanyama tuchinje, tumwage damu zao, ili Mwenyezi Mungu akapokee dua yetu, na sisi wale wabaya wanaoturoga na kutuharibia mambo yetu twende tukawakomeshe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sadaka yake ni shilingi 10,000 tu. Wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao, miti saba mujarrab, Khaizarani na Nabati Munawwara, dawa zipo bila tatizo lolote, unaweza ukazipata. Namba za simu za kuwasiliana nasi ni 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Karibuni sana sana katika channel hii, na sasa tupate dua kama ilivyokuwa kawaida yetu. Chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, tia nia zako, kisha itikia dua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya hayyu ya qayyum ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Rabbal alamin. Tunakuomba ewe Mola ulomnusuru Ibrahimu dhidi ya maadui zake. Tunakuomba ewe Mola uliojibu dua ya Zakaria alipokuwa anahitaji mtoto. Tunakuomba ewe Mola uliyemnusuru Nabii Yunus katika tumbo la chewa. Tunakuomba ewe Mola ulioondoa maradhi ya Nabii Yakub baada ya kuumwa kwa muda wa miaka mingi. Tunakuomba ewe Mola ulomrejesha Yusuf kwa baba yake mzee Ayub, mzee Yakob.
Umemtoa maradhi Ayub, ukamrudisha Yusuf kwa Yakubu. Ya Rabbi, tunaomba na sisi utuondolee maradhi katika miili yetu, uturudishie vipenzi vyetu vilivyopotea, uturudishie mali zetu zilizopotea, uturudishie kila kitu chetu kilichopotea, uturudishie afya yetu iliyopotea, uturudishie pesa zilizopotea, uturudishie kazi iliyopotea, uturudishie biashara zilizopotea, uturudishie ndugu zetu waliopotea. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna anayesumbuliwa na mashetani katika wasikilizaji wangu hawa, ya Rabbi, basi dua hii muauni. Ya Rabbi, kama kuna mtu anasumbuliwa na majini mahaba katika wasikilizaji wangu hawa, basi ya Rabbi dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashetani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Maji yako hayo utayatunza, ikifika wakati wa magharibi utakunywa maji hayo kwa wale Waislamu waliofunga, na wakati wa daku utakunywa. Sasa hivi unaweza ukajimwagia mwagia kwenye mwili wako, lakini utakunywa usiku. Wale ambao si Waislamu, sasa hivi unaweza kunywa maji yako na ukajimwagia mwilini mwako. Allah atafanya wepesi katika majambo yako. Nawashukuru sana, tukutane katika episodi inayofuata. Ramadhan karimun wa kullu amin wa antum bikhairin. Akhikum ABALQAASIM Sayyid Ali Ibn Qasim. Asantum wa jazakumullahu khaira.